Hawakuwa tayari kuondoka kwenye eneo lao, isipokuwa wametakiwa kuondoka. Wametakiwa kuondoka kwa sababu ya manufaa makubwa ya nchi yetu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba ile mbuga ya Serengeti inaongezwa kwenye eneo lao hilo, ili wanyama wetu waweze kuwa wanaenda kupata maji kwenye ziwa letu la Victoria. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu wale walioko pale Nyatwali wengi wameshaumia, na sasa hivi akili yao imebaki tu serikalini, kwamba serikali lazima itumie utu, kwa sababu wale wananchi ni wananchi wake. Wanaipisha serikali pale kwenye eneo lao ili serikali ifanye uwekezaji wa kutosha pale, ndio maana yake. Kwa hiyo serikali inaenda kununua eneo kwa wananchi, sio kwamba wananchi walivamia, hapana. Inaenda kununua eneo kwa wananchi. Sasa unapokwenda kununua eneo kwa mwananchi ambaye yeye alikuwa hayuko tayari kuuza eneo lake, sio kwamba wewe unayekwenda kulinunua ndio unatakiwa kumpangia bei, isipokuwa yeye mwenyewe anayetaka kuuza ndio atapanga bei. Sasa Wizara ya Ardhi na Wizara ya Maliasili inawapangia wananchi wa Nyatwali bei ya kununua eneo lao, badala ya wananchi wa Nyatwali wao wenyewe kupanga bei yao kwa yule anayetaka mali yao, wamuuzie kwa bei wanayoitaka wao wenyewe. Baada ya muda mrefu, wananchi wetu wa kata ya Nyatwali wameridhia kukubali, wakaona hakuna sababu ya kuendelea kubishana na serikali, wakasema walitoa eneo lao lile ili waache shughuli za serikali ziendelee na shughuli za uhifadhi zifanyike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ufahamu tu kwamba halmashauri ya mji wa Bunda ndio halmashauri kubwa pia inayopata athari kubwa kupitia mbuga ya Serengeti kwa wananchi wake, kwa sababu pale wananchi wanalishiwa mashamba yao na fidia yenyewe kutoka kwa Wizara ya Maliasili na Utalii inaweza kuchukua miaka 3. Bei yenyewe anayolipwa heka yake ya shamba ni shilingi 100,000, lakini hiyo fedha mwananchi ataidai zaidi ya miaka 3. Lakini mwananchi huyo huyo anayeishi pembezoni ya mbuga ya Serengeti, ng'ombe wake akiingia kwenye mbuga ya Serengeti, kila ng'ombe mmoja atachajiwa shilingi 380,000 kila ng'ombe aliyekanyaga kwenye mbuga ya Serengeti. Huku yeye heka moja ya shamba analipwa shilingi 100,000, tena kwa kuidai kwa muda wa miaka 3. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nawaomba watu wa Wizara ya Ardhi na Maliasili, wale wananchi wa Bunda wakihamishwa kwa viwango vyao hivi walivyovipanga, pamoja na umaskini wao walionao watu wa Nyatwali, watazidi kuwaongezea umaskini mara 5 zaidi kuliko vile walivyo sasa. Lakini kwa sababu wale wananchi wa Nyatwali na wao mbuga ya Serengeti ni mali yao, wala sio mali ya mtu mwingine, ni mali yao. Kwa hiyo wanapisha ili wao wafanye maendeleo kwenye mali yao. Sasa kama wanapisha, kwa nini wasilipwe fedha stahiki zinazoweza kuwafanya waridhike kwamba mali wanayoiondokea pale ili wanufaike nayo ni mali yao? Leo wafanya tathmini wale wa serikali walioko pale wanafanya tathmini kwenye majengo ya wananchi wetu. Nyumba zile ni nyumba zimejengwa toka miaka 1960 na 68. Leo
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi wanaambiwa wahame kwenye eneo hilo ambalo wamekaa toka mwaka 1968.
Mwenyekiti, taarifa.
Mwaka 68 mpaka leo, kwamba yule mwananchi alijenga nyumba yake ya majani. Kipindi hicho majani ya kukata kwa mikono yalikuwepo maeneo hayo. Leo hii majani yale hayapo. Alafu unamwambia leo wewe huyo mwananchi utamfanyia valuation kwenye nyumba yake ya majani, utamlipa fedha kulingana na nyumba yake ya majani, alafu yeye ataenda huko atakakokwenda, ataenda kutafuta majani aezeke nyumba yake kwa majani, atayatoa wapi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kila mwananchi, kila raia wa nchi hii sasa hivi kule alikokuwa anataka kutoka ili aende mahali pengine. Hivi leo unawezaje kumfanyia valuation mwananchi kwenye nyumba yake ya majani alafu kamwambia ukitoka hapo kajenge nyumba ya majani hiyo hiyo, na wakati kila mmoja anatakiwa kufanya kila jitihada akajenge nyumba ya bati? Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maliasili na Utalii, wananchi wa kata ya Bunda mjini, wananchi wa kata ya Nyatwali katika halmashauri ya mji wa Bunda, lolote litakalowapata katika haya, machozi yao yatabaki Wizara ya Maliasili na Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi wameshaumia kwa kiasi kikubwa. Ni mategemeo yangu, ni maombi yangu, na tumeshazunguka nao mara kadhaa kila sehemu kwenda kupeleka jambo hili ili kusema, ili serikali iweze kuwasikia, lakini bado jambo halijakaa vizuri. Sasa niwaombe watu wa Wizara ya Maliasili na Ardhi kuhakikisha kwamba wanawatendea wananchi wa Nyatwali haki yao ili wapate fedha stahiki ambazo zinaweza kuwafanya pale wanapotoka na huko wanakokwenda wakanunue eneo. Na kwa sababu katika kuwahamisha kwao pale hawakuwatengea eneo maalum ambalo watakwenda kuishi, wao wanawalipa fidia, wanawaambia nenda mtanunua ninyi wenyewe kwenye huko mnakokwenda. Kitu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kuangalia kwa sasa hivi, kwa mfano kwa mazingira ya sasa hivi, ndoa nyingi baba na mama wanaishi lakini hawako pamoja. Leo fedha zile zinaenda zinawekwa kwa baba, aidha zinawekwa kwa mama. Kati ya hao wawili mmoja anaweza akaondoka nazo, alafu wale watoto watabaki wanarandaranda pale mjini na hawatapata sehemu nyingine ya kwenda. Hao watakapokuwa wanaanza kulia watakuwa wanaililia serikali kwa sababu serikali ndio ilichukua eneo lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna wajane, kuna nini na watu wengi, na unajua wa Tanzania wameshaathirika kisaikolojia sana wale wananchi. Serikali isipotaka kufanya maeneo ambayo ikapata eneo maalum ambalo itawapeleka wale wananchi wa Nyatwali, hautakuja ukakaa ukasikia kata ya Nyatwali na ukajua raia yote wa Nyatwali baada ya kuwa wamelipwa walihamia wapi. Hutakuja ukakaa ukapasikia eneo hilo, kwa sababu watakuwa wamepotea katika mazingira ambayo hayawafanyi wao waende kutafuta sehemu nyingine ya kuishi. Fidia wanayopewa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kidogo sana. Nimuombe sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na naamini kutokana na michango mingi ya wabunge wenzangu hapa ameliona na amelisikia jambo hili, alishike na alifanyie kazi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Robert Chacha Maboto kwa mchango wako.
Asante Mwenyekiti.
Nilimwita Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, wakati huo Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya ya kuweza kusimama hapa na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ningependa nipongeze kamati ya kudumu ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa hotuba nzuri sana ambayo wamewasilisha katika bunge hili. Na nipende kusema jambo moja. Wabunge tunapochangia tuangalie kamati yetu imetuelekeza wapi, kwa sababu hawa wenzetu ndio wanaojua mambo yote yanayoendelea katika wizara hii, kwa sababu ndio wanaofanya nao kazi wakati wote. Kwa hiyo tunapotaka kuishauri na kuisimamia serikali, tujaribu kuangalia wenzetu wamesema nini. Ikiwa kamati ndiyo bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kupitia taarifa ya kamati ya bunge na nimeona ni kwa namna gani ambavyo wabunge wenzetu wameweza kuchanganua na kufafanua yale yote ambayo walioyasema katika hotuba aliyosoma mwenyekiti. Nikupongeze sana mwenyekiti wa kamati hii, ndugu yangu Mzava, kwa kazi nzuri na kubwa ulioifanya na wajumbe wako. Nimekuwa kwenye kamati hii kwa kipindi cha miaka 2.5, ninaijua vizuri sana. Na ninaamini yale ulioyaandika sio majungu, ndio ukweli uliopo na uhalisia. Na unachofanya ni kuisaidia serikali ili iweze kutekeleza majukumu yake, ili iweze kuondoa migogoro inayosumbua Watanzania kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto za ardhi katika nchi yetu ni nyingi sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Kila siku ni afadhali ya jana. Unapomuona mbunge anasimama, anazungumza kwa uchungu, anajua ni namna gani wananchi wake wanapata ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia swala la kupanga matumizi bora ya ardhi, sio kwa sababu tuna kitu tunachokitaka zaidi ya kwamba tuondoe migogoro kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inayo tume, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie tu Mheshimiwa Waziri, ana tume nzuri sana, ina watendaji wazuri kweli kweli. Hawa watu wakipewa mshiko, wakipewa hela, wanaenda kufanya kazi kweli kweli. Mimi hapa leo ninapozungumza, katika mkoa wangu wa Tabora, fedha kidogo waliopewa wameshakwenda kwenye vijiji zaidi ya 16 mpaka sasa ninapozungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze sana tume. Tulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa vijiji katika jimbo la Igalula, kata ya Kizenga. Kuna vijiji viwili Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro kwa zaidi ya miaka 8 umedumu pale, lakini wamekwenda juzi wamemaliza mgogoro ule, kwa sababu ulikuwa kila siku unawafanya watu wanafungwa, unawafanya watu wanapelekwa mahabusu bila sababu zozote. Mimi ninapozungumza hapa, mwenyekiti wangu wa kijiji wakati huo mwaka 2017 aliwekwa ndani kwa sababu ya mgogoro huu. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Waziri na wizara yake asifikiri wabunge wanaposimama na kuzungumza masuala ya kupanga matumizi bora ya ardhi, tunazungumza tu, lakini tumeona na tunajua faida ya upangaji ya kutoa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yetu. Tumechoka kufiwa kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Wabunge wanalia kila leo kwa ajili ya migogoro ya watu wanauana. Na mimi nafikiri na nilisema hii migogoro huenda inanufaisha wizara kwa namna moja ama nyingine. Kuna manufaa wenzetu ambayo wanayapata, sababu haiwezekani kama hakuna manufaa wasisikilize haya ambayo tunasema, na wanayaona wanayajua. Lazima wafike mahali wajue kwamba migogoro ya ardhi inachosha.
Taarifa, taarifa,
Na niwaambie, niwakumbushe tu
taarifa,
Nimemwona Mheshimiwa Waziri wa
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri
taarifa, taarifa.
Nchi
atajibu, anamaliza muda.
naomba upokee taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Hawa, sio kama namaliza muda.
Karibu.
Ninakushukuru sana na ninakupongeza kwa kuisifia tume kwa kumaliza huo mgogoro ili kusaidia bunge hili lijue kwamba Wizara ya Ardhi haina manufaa yoyote na migogoro hiyo. Tume inafanya kazi chini ya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo kama unaona kuna mafanikio yote yamepatikana kupitia kwenye hiyo tume, ni kwa sababu Wizara ya Ardhi imeisimamia vizuri tume, ni kwa sababu ya serikali imeisimamia vizuri tume. Kwa hiyo tunaomba nikupe taarifa kwamba hivyo vitu vyote ni taasisi za kiserikali na ni serikali inayofanya hiyo kazi nzuri kwa pamoja.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, sijakuruhusu. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti amenielewa Dajenista, na anachokisema ina maana anakubaliana na mimi. Migogoro ikiondolewa, ina maana migogoro ikiondolewa, hawa watume wakipewa fedha, ina maana hakutakuwa na mazingira yoyote ya watu wetu kufa kwenye maeneo yetu. Na ndicho hicho ambacho nimekisema kwamba inawezekana kuna baadhi ya migogoro inawanufaisha, na hili silifuti, ndio ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya makamishna ambao wako kwenye mikoa yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimpongeze kamishna wa ardhi. Amefanya kazi kubwa sana. Amechukua ushauri vizuri sana wa kamati. Tulimuomba Mheshimiwa kamishna atusaidie labda kufanya rotation ya hawa makamishna, inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani kupunguza migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa na kamishna katika mkoa wangu wa Tabora, tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi kuna maeneo kwa kweli husikii migogoro. Wabunge sasa hivi kuna maeneo tumepumzika kusikiliza migogoro, kamishna aliyekuwepo. Lakini hata huyu aliyeletwa sasa ninaona anaendeleza kazi ambayo imefanywa na mwenzake aliyetangulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maeneo mengi ya migogoro kuwepo mkoa wa Dodoma. Dodoma yani ni kasheshe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, hawa makamishna mliowafanyia rotation, wapeni muda waweze kufanya kazi, waweze kuonyesha kile ambacho mnakitaka sasa. Kama mmeamua kupata mabadiliko kwenye wizara kupitia hawa makamishna, wapeni muda, wapeni ushirikiano, waweze kufanya kazi ili muweze kuona matunda yao. Mkiweka watu bila kuangalia na mnahamisha watu bila kuangalia kwa nini mnawahamisha, mnaharibu na matokeo yake huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu, mwisho wa siku migogoro inakuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, haipungui. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba na mimi nizungumze kidogo kuhusiana na hili swala la hii fedha ya mkopo, na kamati imefafanua vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo tunapokwenda kukopa, serikali nyinyi mnakwenda kwa niaba yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku hamlipi nyinyi hiyo mikopo, ni sisi wa Tanzania tunalipa kupitia kodi zetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unapewa mkopo una masharti ambayo unayaona hayana manufaa kwa Watanzania, una sababu gani ya kuchukua mkopo huo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichukua mkopo hapa wa 1.3 trillion. Mheshimiwa Rais alipata huu mkopo